Sana kwa bwana mdogo hapa. Huyu bwana mdogo mimi ni rafiki yangu sana, yaani ananiheshimu kweli kweli. Hata wakati alikuwa anaanza kufanya fanya haya mambo yake, aliniambia ise, mzee, hebu njoo hapa, nataka nivunje vunje hapa, nataka kumalizia kule, nihamie kule, hapa niweke guest. Nikamwambia ise, utakuwa umefanya jambo la maana sana. Kwa hiyo anasikiliza, na wakati anaanza kujenga, kila saa nipo hapa, napenda kupita pita hapa. Si unajua tena wenye viti sisi lazima upite kwa sehemu ambayo ina nani kidogo. Kwa hiyo nilikuwa kila nikipita hapa kweli nilikuwa nikiondoka hapa na nyama kilo 1, sukari nini. Kwa hiyo bwana mdogo.
Hayo ndio maisha.
Tunataka kuizindua, yaani moyo wangu imefarijika sana. Kwa majina naitwa Lamek Ouma Okengo, naishi Mererani Songa Mbele. Nimezaliwa kule sehemu moja inaitwa Shirati. Karibuni sana.
Tu ni kuiheshimu hii kazi yake, hata wakati unakuja hapa kama mteja. Iheshimu kwa sababu utaitumia na uiache salama, lakini usiseme unamsapoti kuja uache alama mbaya ambazo zitamharibia kazi. Ni hayo tu, asante.
Kipekee nampongeza sana ndugu yetu Kea kwa hii hatua. Amefungua biashara ndani ya kata yetu ya India Mtu. India Mtu ni salama, tunakaribisha na wengine muweze kufungua biashara. Kwa niaba ya serikali niko na afisa biashara hapa, tunawahakikishia swala la usalama kibiashara. Karibuni sana mwekeze India Mtu. Asanteni sana.
Naitwa Afue, ni afisa biashara halmashauri ya wilaya ya Simanjiro, ila zaidi nimebezi niko Mererani. Nashukuru kuwepo hapa na kuona umati huu. Nashukuru kwa mwaliko wa ufunguzi wa uwekezaji huu. Uwekezaji sio mdogo, ukiangalia hapo ni kama 400 500 imesogea, sio hela ndogo. Kwa hiyo ni jukumu letu basi mara moja moja tu tunamtembelea kumuungisha. Hata wewe na mama tu unawaambia watoto leo bakini, mkaja hapa mkalala asubuhi, mwache kelele za sukari, maandazi, mkatulia mpaka saa 4 mkaondoka. Yaani tu na utaratibu, yani tunaposhauriwa tu na utaratibu wa kwenda hospitali kupima hata kama haumwi. Sio kila siku ulale kitanda hicho hicho.
Kunguni na wewe, mbu haulizi.
Yaani zaidi sana ni ile ya asubuhi watoto wanaamka wanaenda shule. Asubuhi watoto wanaamka anakuuliza sukari, anakuuliza nini, kelele. Hapa usimeona huo ukimya ulioko hapa. Mara ya mwisho kulala mpaka saa 4 na mkeo lini? Ni mmoja wa wafanyabiashara wanaojitambua. Juzi Jumatano nilikuwa kwenye mfumo, niliona maombi ya leseni. Huu mtaa nilikuwa sijawahi kufika. Nimeona maombi ya leseni ya lodge, RK Lodge. Nikaanza kujiuliza iko wapi? Kufungua mfumo unaniambia huko mtaa huu. Basi mimi nikapitisha kwa sababu afisa ardhi alishapitisha kwamba panafaa. Mimi nikapitisha,